Na vile vile ni kwamba hawawezi amini hata wakaambiwa nini. Lakini ondoa shaka, kwa sababu saa hii naona neema ya Mwenyezi Mungu na baraka zake zimeanza kukujia, kwa sababu umekuja nyumbani mwa Bwana, matatizo yako yote yale yanaenda kufunguliwa na utapata mtoto. Hizi siku chache hizi ambazo zinakuja, utakuja wewe na mume wako, mtoto wako, mkiwa na furaha mbele ya madhabahu, na mtafanywa maombi kabisa mkiwa na furaha. Amini hiki ambacho nakwambia.
Nimekusikia mchungaji.
Usijali. Sawa. Futa machozi. Sawa. Hapa uko mahali salama na Mwenyezi Mungu yuko na wewe, na kwa hakika siku moja utapata furaha yako. Najua unaumia sana kwa sababu hii ya kukosa mtoto. Na mume wako yuko wapi?
Mume wangu nimemwacha nyumbani, na hata venye nimekuja hapa kwako hana taarifa ya kwamba nimefika huko. Na pia kuna mama mkwe ambaye ni mamake mume wangu, ametoweka tu nyumbani kwa muda kiasi, na mpaka leo hii hakuna ambaye anajua mahali yuko, si mtoto wake, si mimi.
Ndio.
Hiyo pia ni swala lingine ambalo linachangia mimi kukosa amani, mchungaji.
Ondoa shaka, kila kitu tumwachie Mwenyezi Mungu. Ipo siku atarudi na mtakuwa pamoja. Naomba tufanye maombi kwa hili swala. Sawa mwanangu?
Sawa mchungaji.
Baba,
Mke wangu jamani.
Jamani mume wangu. Kwa siku.
Njema, karibu.
Asante, asante.
Mke wangu jamani. Leo ghafla ghafla tu. Karibu.
Asante, asante, nimefika. Nashukuru Mungu nimefika salama.
Basi mimi nilikuwa hapa na chanja chanja kuni. Ngoja nataka nitengeneze chakula kidogo.
Hata usiwe na wasiwasi. Nimefika.
Umefanya jambo la maana, maana nilikuwa nateseka wewe. Mimi sijazoea mambo ya bibi. Lakini nimekuona nikasema basi.
Siku tatu.
Siku tatu imekuwa kama mwaka.
Wewe. Haya.
Za mjini.
Mjini ni kwema, tena ni kuzuri.
Jina Josephine nao.
Watu wote wako salama, Josephine mume wake wako salama, lakini nimewapata na mgeni.
Mambo?
Poa, karibu.
Asante. Asante sana kwa kutafutia kazi.
Hata usijali. Wewe ondoa shaka kabisa. Wewe ni rafiki yangu. Usikuwe na shida.
Yaani ulinitafutia kazi mahali pazuri. Ni mama ni mzuri.
Ruth ni best yangu, nimekaa naye kwa muda mrefu. Ni mtu mzuri sana, namjua.
Unajua nini? Juzi aliniambia nitafute nyumba.
Mama, kwani Kadzo na Yasmini wako wapi? Kwa sababu naona uko peke yako.
Wameenda kutafuta kuni.
Sasa mama ataendaje kutafuta kuni huyu Yasmini wakati anajua safari ni leo?
Ulikuwa wameona waende watafute kuni waniachie. Ndio wakienda sitakuwa na kazi nyingi.
Oh.
Nitakuwa napumzika.
Basi hiyo ni vizuri. Na mtoto yuko wapi?
Mtoto analala.
Oh. Nimechoka. Nimechoka sana.
Pumzika hapo.
Nimechoka.
Ndio nataka.
Habari zako?
Mzee Sakaja, shikamoo.
Salama sana.
Marhaba.
Mwendeleaje?
Nashukuru.
Karibuni, karibuni. Karibuni mkae.
Keti tu hapo.
Acha tu nikae hapa.
Karibu.
Kwanza nimefanya vizuri kukuona.
Naam.
Maana guu hili lilikuwa ni la kwako.
Cha ajabu mko nao wenyewe.
Sasa. Nimekuja kukushukuru kwanza kwa ile zawadi yako.
Hilo halina shida mzee wangu, unajua nilivyokuwa mjini, nilivyokuwa naja huku, nilisema hii zawadi lazima nimpelekee mzee wangu kwa sababu amenilea yule mzee. Ndio maana nikakuletea.
Kweli.
Kwa hiyo hata haina shida.
Lakini nimeshukuru sana. Na pili ni nimesikia unarudi mjini.
Kuna mgeni tena?
Lakini ni mtoto walimuokota, lakini wanaishi vizuri. Hata wamenituma salamu.
Ndio.
Josephine amekusalimia na mume wake.
Mtoto wangu ni siku nyingi sijamuona mtoto wangu. Safari nayo imekuwaje?
Safari nashukuru Mwenyezi Mungu nimeenda salama na nikarudi salama.
Kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Karibu basi, mimi naendelea pale kidogo.
Asante. Mume wangu, kuna kitu nataka kukuelezea.
Oh, kuna jambo.
Kuna jambo. Wakati nilienda mjini nilikutana na Mzee Konde.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio nilikupeleka mjini, si ndio?
Si hivyo.
Mimi nilijua tu.
Si hivyo mume wangu. Ngoja nikuelezee. Nilipoenda mjini tulikutana na Mzee Konde na tukakaa katika mazungumzo. Akasema yeye anataka familia yake lakini haviwezekani.
We! Huyu mzee kweli akili yake kuna akili. Anataka familia yake sahi. Tena anajisikiza kweli.
Sikiza, sikiza mume wangu, sikiza. Mimi siwezi rudiana na Mzee Konde. Hata usiwe na wasiwasi.
Unajua mambo kama mimi yananivunja moyo sana mke wangu.
Siwezi rudia yule Mzee Konde. Siwezi.
Kwa hivyo unanihakikishia.
Tumetoana mbali.
Basi kwa hilo sawa mke wangu, kama ni hivyo sawa.
Haya.
Mimi nashukuru sana kwa mambo hayo na nashukuru kwa sababu naona msimamo wako ni ule ule.
Ni kweli kabisa. Haya sawa, endelea na kuni basi. Niingie ndani nikutayarishie.
Sawa mke wangu, nilikuwa nimewekelea maji ya ugali huko.
Sawa? Haya. Haya.
Ndio nilikuwa nachanja chanja kuni hapa kidogo.
Sawa.
Halafu yeye ndo rent ya kwanza atanilipia, halafu huko kwingine nitaendeleza mwenyewe.
Wow. Wa? Mimi nilijua tu Ruth ni rafiki yangu, ana roho nzuri sana. Wewe tu bora ukae na yeye vizuri, muelewane, ufanye kazi vizuri basi.
Yaani kazi yake nitaifanya safi kabisa. Kwa sababu vitu ananifanyia sijaifanywa na mtu yoyote yule.
Usijali.
Angalau na mimi nitakuwa natoka kwangu naingia kazini kwangu. Asante sana dadangu.
Sawa, wewe usiwe na shida. Mimi niko hapa kupambana pambana tu.
Yaani nimefurahi. Hata ndio maana nimekuja kukwambia asante.
Sawa basi. Wewe tutaonana. Acha mimi nipambane pambane hapa.
Sawa.
Haya, sawa.
Tuonane.
Sawa.
Haya.
Ndio. Hata nimebaki na masaa machache tu hapa.
Sasa mwanangu Sarai yuko kule. Mimi nilikuwa naomba endapo ukifika huko mjini jaribu mtafute, na ukimuona mwambie babake anamuita.
Naam. Wajua nilivyokuja msalimia mama, aliniambia kuwa Sarai yuko mjini. Sasa sijawahi muona kwa kweli.
Ni kweli. Sasa mwambie babake anamhitaji huku aje, kwa sababu nasikia alitamka maneno ya kwamba hatakuja tena huku.
Kwani sababu kuu ni nini hasa iliyomfanya atamke maneno kama haya?
Si unajua mamake aliondoka hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa aliondoka na ni kama alipoenda huko kwao waliwasiliana. Sasa mtoto anasema aliambiwa kwamba mimi ni mchawi. Sasa hata kama mimi ni mchawi sawa, Lakini ajue mimi ndio mzazi wake. Sasa ukienda kumuona, mwambie babako anakuita.
Wa? Ni sawa sawa, haina shida mzee wangu. Mimi nikienda muona nitampa ujumbe. Na kama ni wakuja nyumbani basi atarudi.
Mimi naona sina muda wa kukaa sana. Nilikuwa nimekuja nikupatie ujumbe ili ukifika huko endapo utamuona umfikishie.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa, haina shida hiyo mzee wangu. Haina shida.
Sawa.
Karibu tena.
Mimi nimeshukuru sana. Nimeshukuru. Wacha nirudi.
Karibu.
Haya Mama Marashi. Mimi wacha nirudi pale.
So, hiyo ni project hii. Hii ndio nilikuwa nakuonyesha last time. Sasa kwa hii basi ndo muhimu sana niishe. By kesho niwe nimemaliza.
2.5 2.5 M si pesa mbaya.
Lakini sasa kuna commission inafaa nipeane hapa. Hapa hiyo 5 inabidi iende kwao. Kwa hivyo zangu ni 2 peke yake hapa. Sasa hii ikiingiliana sasa na kupeleka kule maskani sasa.
Hebu tujenge nyumba nyingine.
Sasa nyumba kuna biashara nyingine zitaingiliana hapa. Hizi wacha tuzitesee hizi kwanza. At least hata uende ka shopping nawe.
Ni sawa, lakini mwanzo nataka nyumba nyingine. Mwanzo hata ujengee wazazi wangu.
Hey, unatabisha.
Mama Josephine, naonekana umekuja kitambo.
Ni kweli nimeingia kitambo, lakini nikawa niko na uchovu, nikasema nipumzike kiasi, alafu ndio nikuje nikusalimie. Kwani rafiki yangu wa kitambo.
Ni kweli. Na kina Josephine anaendeleaje?
Josephine hawana neno. Wacha hapo ni wazima. Lakini wako na mgeni.
Mgeni? Mgeni gani tena?
Wako na mtoto hapo walifanya kumuokota. Lakini wanaishi vizuri, hawana neno.
Wa? Na Mungu awasaidie, awabariki sana wapate mtoto.
Kabisa.
Wanaonekana wanapenda mtoto sana.
Ni kweli.
Jambo nzuri sana.
Kweli. Haya, naona una mabadiliko huko.
Niliomba niletee mjukuu. Ndio kaka sasa.
Wa, na ni kazuri. Haya, anaitwa nani?
Huyu ni Rofina.
Nikubebea hapa kasukari.
Wa! Asante sana, nimeshukuru sana sana sana.
Hebu tuachane na hii. Dadangu Rofina. Nilipoenda mjini, si nimekutana na yule mzee tulizaa naye Josephine.
Excuse, ni pesa ngapi?
Karibu.
Asante. Kumbe ni wewe Rita uko hapa.
Karibu.
Asante sana. Kwani ulipata kazi?
Mimi ndo niko hapa siku hizi.
Maana mara ya mwisho niliacha ulikuwa unatafuta kazi.
Lakini Mungu ni mwaminifu, nilipata kazi.
Ni vizuri hivyo.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Niambie.
Rafiki yangu nilikuwa na jambo nataka kukuambia.
Niambie nini hicho?
Wajua mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Na ni kweli?
Tumepitia mambo mengi, kisa chako na mamako. Mimi mpaka nikaenda ughaibuni.
Mpaka tena umerudi Kenya.
Yeah.
Karibu.
So, nilikuwa nataka kukuambia kama tunaweza kuwa tunawekeana siri mimi na wewe.
Karibuni.
Asante.
Kwema.
Karibu.
Kalume.
Niambie.
Safi.
Niambie.
Sana.
Mungu wangu.
Karibu.
Si Josephine huyu. We, Rahabu nimepatikana mwaka huu. Nimeingia cha kiume leo.
Wewe hebu simama hapo, acha kujifanya una haraka. Josephine?
Yes.
Josephine. Unamjua Karimu? Unamjua Karimu wewe? Mbona unashtuka shtuka huu vipi?
Wait. Hauwezi tu kunisimamisha alafu unaniuliza do I know Karim? Wewe ni nani?
Huu vipi huyu? Mimi nakuuliza mjua Karimu eti wewe na hichi kizungu chako mimi usinichanganye, unajua mimi usinichanganye bwana.
Wewe ni nani?
Fanya hivi. Okay. Naitwa Rahab. Rahab Mohamed, tunasoma sote chuo pale. Mimi ni mwaka wangu wa pili. Nadhani kama sijakosea wewe ni mwaka wako wa tatu. Alafu sikiza, sio hicho ambacho mimi nimekusimamishia hapa. Unanielewa? Mimi nimekusimamisha hapa sababu ya Karimu. Kaa mbali na Karimu mama.
Which Karim are you talking about?
Wewe hapo hapo. Nini huu vipi? Humjui Karimu wewe? Humjui Karimu Salim?
Oh, you're talking of Karim Salim. Yeah, namjua. Shida iko wapi?
Kwa hiyo yani jiweke kando, yani kando. Unanielewa? Sijui kama unanipata vizuri. Alafu usinishtukizie shtukizie mimi. Washtuliwa na nini? Nini kinakushtua? Hebu usinichanganye mimi. Wewe vipi?
If Karim has chosen you over me, that's fine. Na ukumbuke tuko chuo kusoma, si kupigania waume.
Ona huyu. Hata si kupigania mabwana. Hivi ukitoka shule, ukitoka huko, ukitoka shuleni utaolewa eh. Utaolewa, utakaa na hivyo vitabu. Huu vipi? Hapa full kupigania wanaume. Huu mbona yuanchanganya huyu? Alafu sikiza, ona hicho kizungu chako kingi kingi hicho ati kizungu ambacho hakieleweki. Hicho ndio kinkufanya ukaachwa. Yaani umeachika mama, mimi ndio first lady.
Listen.
Sikiza. Usiniongeleshe hicho kizungu. Alafu ukiongea na mimi ujue usiniongeleshe ongeleshe ujue. Ujue usiniongeleshe mimi. Sawa? Mimi siongeleshe ongeleshe hivyo kimalamala. Wewe vipi? Hebu upotea basi. Jichanganye moja moja nini? Jichanganye. Ah, vipi? Ah, wengine bwana.
Karibu ni sana. Karibu.
Asante.
Karibu mkae.
Sasa anataka familia yake. Sielewi dadangu nifanye nini. Ndio nimekuja unipe ushauri.
Lakini hebu nikwambie, usimwaze Samueli. Unajua Samueli mmetoa naye habari sana. Na amekusaidia wewe sana.
Ni kweli Rofina, lakini we Rofina, nina mawazo. Sijui nifanye nini.
Sasa fanya hivi. Weka Mungu mbele. Tufunge siku ngapi?
Tatu.
Na mambo itabadilika.
Ni kweli hiyo ni jambo nzuri. Asante kwa ushauri.
Hata mimi nimeshukuru sana.
Haya.
Kila mtu anakumbuka mtu na kakitu. Hey, huyu ndio rafiki mzuri sana nakwambia.
Ni kweli.
Tumetoa habari dadangu.
Kabisa.
Tena sana. Jambo nzuri sana. Sasa Endelea tuweke hijabu, tuweke kwa maombi sana.
Haya.
Na kila kitu ukizuiza Mungu, mambo yote inakuwa sawa.
Ni kweli.
Usikuwe na mawazo mengi sana. Kila kitu itakuwa mzuri.
Sawa, sawa.
Mke wangu.
Mama, mwanangu.
Hujambo mke wangu?
Jambo zangu nasikia nini?
Mke wangu, nimekufuata wewe mke wangu. Nimekufuata wewe tukaanze upya mke wangu.
Tukaanzie wapi? Kwa zile fimbo ulizokuwa unanipiga kwa wanawake ulileta kwa nyumba, ama tuanzie kwa fedha zangu ulikuwa ukikula na wanawake?
Mke wangu, nakubali nimefanya makosa. Ni marafiki ndio walikuwa wabaya. Walinifuatafuata mimi kwa sababu kwa vile vipindi ambavyo nilikuwa navyo, ona ndio wakanifuatafuata. Sasa vile vipindi vimeisha, wao wamenitoroka. Mke wangu pia nawe sasa hivi pia wewe siko pamoja, yani mimi kweli
Mama, mama.
Niambie baba.
Naomba turudi nyumbani sote kwa sababu tunateseka sana.
Usijali mwanangu.
Ni kitu gani kinaendelea hapa?
Shemegi. Habari yako shemegi?
Sihitaji salamu zako. Rudi mahali uko.
Shemegi, hata
Sihitaji salamu zako nimesema.
Hata salamu shemegi.
Ni kitu gani kimekuleta hapa wewe?
Nimekuja kwa sababu ya mke wangu.
Nimepata mke wako. Huyu ni mke wako?
Si shemegi, unajua ni mke wangu huyu.
Baba,
Sasa ni mke wako hapa anafanya nini hapa? Mbona sikuwa huko kwako kama ni mke wako kweli?
Sasa wewe ni ndugu yangu. Kwa hilo usijali.
Ah, nashukuru. Yeah.
Na ilikuwa ni issue gani hiyo nimekuja kuniambia ni hutaki niambie watu?
Ni issue ya Joshua. Babake Promise. Hakuna mtu mwingine anajua kuwa yeye ndio babake Promise, ila ni wewe tu.
Sijali, hiyo hata siwezi ambia mtu. Hiyo ni siri yangu mimi na wewe, hata haiwezi toka nje.
Sana nakuamini rafiki yangu.
Mambo yangu mimi na wewe ni yangu mimi na wewe. Siwezi ingiza mtu mwingine tena.
Kweli. Yeah. Kuna mradi nafuatilia na mambo yakiwa mazuri sitakusahau.
Kweli?
Kweli kabisa.
Nashukuru sana dadangu.
Sawa. So kuna nguo hapa ilikuwa imenipendeza.
Ulikuwa unataka gani?
Tuwasiliane. Kuna hii nilikuwa naangalia kama inanitosha lakini nimeona si hiyo.
Hata hii pia nayo iko smart, sio mbaya.
Ah. Unauzaje hiyo?
Hii inaenda na 1500.
Ah, lakini najua utanipunguzia, si kuna bei ya kuongea.
Ah, bei ya kuongea iko.
Ah. Sawa.
Darling, tuangalie hata vinywaji basi.
Okay, sawa.
Rahab, hapa ndo nyumbani.
Niambie shemeji.
Jihisi uko huru.
Asante, nishakaribia.
Karibu. Hello. Hapa ni nyumbani bwana.
Joshua, naomba kidogo tuongee.
Mazungumzo.
Mazungumzo tu ya dakika moja kwa sababu
Sasa mazungumzo kiasi na kaboga hapa.
moja.
Sawa, nyinyi basi si kujuana basi.
Okay. Okay, sawa.
We, huyu si ni Rahab huyu? Na hizo mbwembwe zake zote amekuja kufuata nini hapa nyumbani kwangu? Hapa paka kieleweki leo, patachimbika.
Rahab. Rahab mwenyewe. Inkuwaje leo wajipata kwangu?